Nakuwa nakosa maneno mazuri ya kuongea. Tulipanga hiki kitu kama binadamu, tulipanga kusherekea au kuadhimisha ili wiki la huduma kwa wateja. Simple tu, tulikuwa tunatamani tufanye kitu ambacho kitawagusa wateja wetu, kitawagusa watu ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu, watu ambao wanatusaidia katika mapato na makusanyo, lakini hatukutegemea kama kingeweza kufanikiwa kiasi hiki. Toka Jumatatu tuko site na mpaka siku ya leo, naweza nikasema nauona, sio kusema, nauona ukuu wa Mungu. Mungu ndiye aliyefanya. Ninaishukuru timu yangu ya maandalizi kutoka ndani ya mtima wa moyo wangu, mmefanya kazi kubwa sana. Lakini idara nzima ikiongozwa na wakuu wa kanda, wafanyakazi wa idara, yani bila nyie sidhani kama tungeweza kufanikisha. Kila mmoja amejitoa kwa namna moja au nyingine. Tulikuwa tunahudumia wateja, tunatingwa, tunazidiwa, lakini mkajitahidi. Makoo wengine hadi anataka kukauka, sababu tumepita sokoni, stendi, nini, changamoto zote hizo mnazijua, lakini mmefanya kazi kwa moyo. Yaani mimi sina cha kuwalipa, nawaomba tu muendelee hivyo hivyo ili kuweza kuikuza taasisi yetu, taasisi yetu iweze kufanikiwa na kutufanyia mambo makubwa zaidi. Lakini mawakala niwashukuru kwa mwitikio wenu na kwa kufanya kazi vizuri huko site. Malalamiko hatujayapata kusema huyu wakala kafanya hiki. Tumepita maeneo yote, tumeanzia Uyole.
Makofi hayatoshi, makofi hayatoshi,
Taasisi naona mchango wa kila mmoja. Kwa kuona mchango wa kila mmoja, nyenzo ya kwanza kwenye taasisi yoyote ni wafanyakazi. Kwa wafanyakazi nyie ndio mnaosababisha taasisi iweze kuitwa Mamlaka Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Kwa hiyo tuendelee kuchapa kazi na wapongeza wote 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 kwa kila mtu na nafasi yake. Tunatambua michango yenu. Pia kipekee nimpongeze mkurugenzi wa huduma kwa wateja, amefanya kitu ambacho hata sisi kurugenzi ya huduma, kurugenzi ya rasilimali na utawala tumejifunza kwamba inatakiwa tuwe na ushirikiano, tuwe pamoja, tufike sehemu zote kuanzia ngazi za juu mpaka za chini.
Awali ya yote, labda nishukuru sana Kurugenzi ya Huduma kwa Mteja ambayo zamani tulikuwa tunaita idara ya biashara, kwa namna ambavyo wameiratibu hii wiki ya huduma kwa mteja ambayo binafsi naona imefana sana na wanatuonyesha ni namna gani walivyo jirani na wateja wetu. Nishukuru pia kwa mawakala ambao kwa uchache wenu mmeweza kufika, kwa kwamba labda taarifa haikufika vizuri, lakini mmetii na mmeweza kuhudhuria. Nashukuru pia kwa kuandaa hii hafla ambayo ilikuwa ni kwa ajili tu ya kujumuika na wateja wetu wa ndani, hususan mawakala ambao wamekuwa ndio jicho letu, ndio sura yetu kule kwa wateja wetu mtaani. Pia kwa wale mawakala mnaofanya kazi mtaani, naomba jamani mjitahidi sana kuendelea kudumisha mahusiano mazuri na wateja kama alivyojaribu kusema DCS. Japo kuna dosari chache chache, kuna wachache ambao wanajaribu kuwaharibia, lakini nadhani kwa wale wenzetu ambao wamefanya vizuri tuige mfano wao. Kwa wale ambao hamjatajwa leo, muige mfano wao wanaofanya vizuri, ili siku nyingine na nyinyi labda tuwaone kwamba mnatuwakilisha vema zaidi. Kwa tujipange vizuri, tufanye kazi zetu vizuri, tuwahudumie vizuri wateja wetu, tuwe na kauli nzuri, kauli zile za ovyo ovyo, hasira zako za nyumbani huko, si umegombana na Mr. na Mrs., tuziache huko huko nyumbani. Kwa wateja tuwe na kauli nzuri, tuwahudumie vizuri. Tumewapa kazi ya kusoma dira, tuzisome dira kwa uhakika. Kama ni zero iwe ni zero kweli. Vinginevyo sasa, kwa wale ambao watabainika kufanya tofauti, management haitasita kuwachukulia hatua. Sawa jamani, nadhani mmetusikia. Mwafikishie ujumbe na wenzetu ambao hawajaweza kufika. Vinginevyo niwapongeze sana pia kwa kazi nzuri mnayofanya, pamoja na changamoto chache ambazo tunazisema, lakini kwa ujumla wake mnafanya kazi nzuri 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 sana. Idara
makofi hayatoshi.
ya biashara mnafanya kazi nzuri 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 sana.
Bila nyinyi nadhani sisi wengine hata zile suti tunazovaaga zile, nategemea sana nguvu yenu watu wa biashara. Kwa hiyo muendelee kukaza buti, mpambane. Na nyinyi wenyewe nadhani mkipambana vizuri kila mtu atafurahi na mamlaka yetu itastawi.
Majina naitwa Neema Mwangwala, ni mkurugenzi wa huduma kwa mteja, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Katika maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja tumefanya mambo mbalimbali na ambayo tulianza tarehe 7 mwezi wa 11, tarehe 7 mwezi wa 10 na tutakamilisha tarehe 11. Na kuanzia hiyo tarehe 7 tulikuwa tuna activities mbalimbali ambazo tulishaanza kuzifanya. Kwanza tulienda shule ya Loleza ambapo tulitoa elimu juu ya matumizi sahihi ya maji safi, lakini pamoja na mtandao wa maji taka, lakini na utunzaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji, lakini na miundombinu ya maji. Vile vile tukawa tumeenda Mwansekwa kwa sababu kule kuna changamoto kidogo ya maji, na kule tulifungua PSP ya kisasa ambayo inatumia mfumo wa kadi ambapo mteja muda wowote ule anaweza akapata maji yake. Baada ya hapo tukawa tumeenda Uyole, tulipita masokoni, tulikubaliana tupite maeneo ya masokoni lakini na maeneo yenye mikusanyiko ya watu kama vile stand. Kwa hiyo tulienda Uyole pale, tukaenda Kabwe, tukaenda Sido, tukawa tumeenda Nzovwe, tukaenda Mbalizi. Hayo maeneo yote tulienda kutatua changamoto na kusikiliza kero za wateja, lakini na kuwaambia mikakati ambayo mamlaka imeipanga na ambayo mingine imeshaanza kutekelezwa, mikakati ya muda mfupi na ya muda mrefu. Mikakati ya muda mfupi ni kwamba tumeshaanza kutekeleza miradi ya maji ambayo kuna kwa maeneo ya Uyole kuna mradi wa maji wa Alinji, lakini eneo lile pale tumechimba kisima ambacho kitaenda kuongeza pale maji. Lakini kwa maeneo ya Itua na Shewa kuna mradi wetu wa Mto Simba ambao tumeshaanza kutekeleza. Na kwa maeneo ya huku Sistila kuna mradi wetu wa Ilunga ambao utahudumia maeneo ya Sistila, Iwambi, Maziwa, Itende na maeneo ya ukanda wa kule mpaka Mbalizi. Lakini vile vile tukaona tukutane kabla ya hapo kuna mradi wa kimkakati ambao ni wa kutoka chanzo cha Mto Kiwira ambao tunatarajia utakamilika kuanzia mwakani. Kwa hiyo tunatekeleza hii miradi ya muda mfupi ili iweze kusaidia kabla hatujakamilisha huo mradi wa kimkakati wa Mto Kiwira. Vile vile siku ya leo tuliona tukutane na mawakala ambao hawa wanatusaidia kusoma mita. Miaka ya nyuma tumekuwa tukikutana na viongozi wa serikali za mitaa, wenye viti, madiwani, lakini mwaka jana tulikuwa tuna semina kwa watumishi wote wa mamlaka ya maji juu ya huduma bora kwa mteja. Kwa hiyo mwaka huu tuliona tukae na hawa mawakala, lengo kubwa ikiwa ni kuwahamasisha lakini na kuwamotivate katika utendaji kazi wao wa kila siku. Kwa hiyo tukaona tuwatoe kwenye hiki chanzo cha maji cha Mto Nzovwe, waone maji yanavyozalishwa, wajue namna maji yanavyozalishwa, yanavyotibiwa, lakini hadi yanavyowafikia wateja. Kwa hiyo kama hapo tukawa tumeandaa lunch na vinywaji mbalimbali ili waweze kufurahia. Yani hiyo ni moja ya kuwa motivate. Lakini vile vile tumewahamasisha juu ya huduma, kutoa huduma bora kwa mteja, customer care, lugha nzuri, lakini wanapokutana na mabomba kuvuja au wizi wa mita, uharibifu wa miundombinu, waweze kutupatia hizo taarifa mapema ili mamlaka iweze kudhibiti. Ninachohamasisha tu wateja wetu wanapokutana na hawa mawakala wetu washirikiane nao kwa ukaribu, kwa sababu kuna wengine wanaweza wakawa wanawatolea kauli mbaya nini, hawajaajiriwa. Hawa ni watu wetu, wanafanya kazi kwa niaba ya mamlaka. Kwa hiyo tunaomba watoe ushirikiano, lakini vile vile kwa taarifa mbalimbali, kwa sababu ni watu ambao wanawafikia moja kwa moja kila mwezi, wanaweza wakawasiliana nao ili ziweze kutufikia. Lakini kuna namba yetu ya bure ambayo wanaweza wakapiga simu moja kwa moja. Tunashukuru kwa sababu tumefanikisha Kwenye maadhimisho ya wiki ya huduma kwa mteja, malengo ambayo tulikuwa tumeyapanga tumefanikisha kuliko hata tulivyotarajia. Tumekutana na wateja wengi, tumetatua changamoto nyingi. Mara nyingi tunapoandaa mikutano hii, hususani kwenye maeneo ya masoko, wateja wanakuwa hawawezi kufika kujumuika na sisi kwenye ile mikutano yetu, lakini kwa kuwafata kule masokoni, kwa kuwafata stendi, tumeweza kupokea mambo yao mengi, changamoto nyingi, lakini na kuzitatua kwa wakati. Tunamshukuru mkurugenzi wetu kwa sababu CPA Gilbert Kayange, kwa sababu yeye ndio aliyetuwezesha kufanikisha hili jambo lote, lakini pamoja na management ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mbeya. Tunatarajia mwakani kufanya jambo kubwa zaidi, na kwa sababu kesho tunahitimisha, tutakwenda, kuna mamlaka ambayo tunaisimamia ya Kyela. Kuna eneo ambalo kulikuwa kuna changamoto kubwa, wananchi walikuwa hawataki kulipia huduma ya maji. Kwa hiyo tutaenda hiyo kesho, tutapita, tutafanya zoezi la mtaa kwa mtaa ili kuhamasisha wale wateja, lakini kwa sababu ile mamlaka bado ni ndogo, tunaenda kuwapa semina au kuwaelekeza namna nzima ya ukusanyaji wa mapato ili waweze kuiendesha mamlaka yao vizuri au waweze kutufuata, mamlaka yao iweze kuwa bora na kuwa kubwa kama ya kwetu ilivyo.